Okay.
Ugumu wa kutoka timu kubwa na kurejea kwenye timu ambayo inaanza kustruggle.
Ya madaraja ya
Ya kati.
Wewe binafsi unazungumziaje na uzoefu wako?
Ugumu unakuwepo. Ukiangalia hata timu yetu ya Fountain wachezaji ambao walikuwepo msimu ulioisha ni wachache. Ukiangalia na msimu huu wachezaji wameongezeka wengi wageni, ila ni kumpongeza mwalimu. Mwalimu amefanya jambo kubwa mpaka kutuunganisha. Sasa hivi timu inaonekana inacheza kama timu.
Kisaikolojia unakuta unatoka Yanga unakuja kucheza timu hizi nyingine ambazo ni za wastani ambazo watu wamezizoea. Kisaikolojia ile mchezaji kwako inakuwa vipi?
Mi sidhani inamtoa mtu mchezoni. Ukiangalia ndo tumetoka chini kwenda juu. Sasa ukirudi chini sio kwamba ndo umeshuka, hapana. Kwa sababu tumetoka huku chini ili kwenda juu, na bado kuna nafasi ya kupambana kwenye timu zetu ndogo hizi ili kwenda juu zaidi. Sio Simba na Yanga tu.
Presha ya timu hizi kubwa za Tanzania na timu hizi za madaraja ya kati, unafikiri inawaathiri wachezaji kwa kiasi gani wakati mwingine?
Pressure ya timu kubwa na timu ndogo, timu kubwa always wanataka matokeo. Wanataka matokeo tu, hakuna kingine. Hilo ndo kubwa. Ukiangalia timu ndogo kuna kudraw, kuna kufungwa, watu wanachukulia kawaida, lakini timu kubwa hawachukulii kawaida.
Kwa hiyo inawaathiri kwa kiasi gani pengine wakati mwingine?
Inatuathiri kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia timu kubwa wenyewe wanataka matokeo. Sasa na kuna mechi zingine matokeo yanakuwa ni magumu, ila watu wanataka matokeo. Hilo ndo linakuwa ni linatuathiri. Watu wanataka matokeo, lakini kuna mechi zingine zinakuwa ni ngumu. Yeah.